The Ghost Hand.
Alafu tunyanyue glasi zetu juu. Pengine nitahesabu 1 mpaka 3, tutakwenda kugonga cheers, na sisi wengine tutasindikiza kwa makofi mengi sana na vigelegele, na hapo tutakuwa tumeizindua rasmi jogging yetu na kuitakia matashi mema na kila lililo jema. 1, 2, 2 na nusu, 3. Makofi mengi sana na vigelegele. Asante sana. Asante. Asante sana, asante.
Mr. Amos naye amepata udhuru na kuna mtu alimwagiza aje. Kwa hiyo tunaamini muda wowote huyo bwana anaweza kaja hapa, mwakilishi wa First Assurance. Lakini kuna mkurugenzi wa Lamaa Pamba Kali, naye mwenyewe tena ameomba kama itawezekana baadaye tumpigie simu na azungumze kilichomsibu mpaka kutokufika hapa, lakini amedai tuko pamoja. Kwa hiyo kwa wote ambao tulitegemea kuwa nao, tulitakiwa kuwa na mwenyekiti wa umoja wa jogging mkoa wa Morogoro ambaye naye hatua za mwisho ametoa udhuru kwamba hataweza kufika, lakini tuko pamoja. Lakini yote kwa yote tunashukuru kwa ambao wamehudhuria na kwa wale ambao walikuwa na nia ya kufika, lakini kwa namna moja ama nyingine hawakuweza kufika. Kila mmoja alikuwa anakuja kwa sababu yake. Mmoja kati ya vitu ambavyo inabidi mvifahamu kama wanachama, kama mgeni rasmi, lakini pia mkurugenzi wa ukumbi, inabidi tukifahamu kitu kimoja. Kuna ujumbe ambao tayari ulitakiwa ufikishwe hapa na First Assurance, lakini kwa sababu hawapo na wameniambia niseme ambacho tulikubaliana, kuna kajimkataba ambacho tutakwenda kuingia nao First Assurance na Abood Media Jogging Club kwa mwanachama atakayepata majeraha pindi awapo sehemu ya mazoezi, basi wale mabwana watalichukua lile kama la kwao, kwa hiyo watakwenda kutugharamia. Hiyo ni moja kati ya ahadi ambayo ilienda kutolewa na meneja wa First Assurance mkoa wa Morogoro Mr. Amos, lakini alisema baada ya kuwasiliana na makao makuu leo akikuja na mrejesho zaidi ya hichi ambacho alikwenda kukiahidi. Hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo tunabidi tuweze kuvifahamu. Lakini taarifa kuhusiana na mkurugenzi wa Lamaa Pambakali, yeye huyu bwana aliahidi kutoa sehemu ya sare za kikundi na amethibitisha hilo, na alisema kama tutakuwa hatuna, tunataka uhakika zaidi, tunaweza tukampigia kwa sababu alipaswa awepo na nafasi yake tunaiona pale, lakini ameahidi hilo kwamba tutawasiliana naye sisi.
Kama viongozi tutamwambia ni uhitaji wa sare za aina gani na kwa idadi ipi. Kwa hiyo sare tunakwenda kuzipata sehemu nyingine kwa Lamapa Bakari. Hiyo ni taarifa mlionayo. Nilikuwa na nong'onezo hapa na mkurugenzi wa ukumbi huu wa NK Social Hall ambao unapatikana hapa Kihonda Mazimbu Road, ni kwamba huu ukumbi ni wetu. Tutakapokuwa tunahitaji kutumia, kikubwa ni taarifa, ili tusije tukagonganisha matukio, nikimaanisha kama mlivyomsikia mwanzo amezungumza kwamba huu ukumbi ni kwa ajili ya shughuli ndogo ndogo kama kitchen party na shughuli nyingine, lakini pia tunakuomesha mipira ya ligi kuu na ya kule nje. Kwa hiyo tutapokuwa tuna uhitaji kutumia ukumbi ni kutoa taarifa mapema ili tupate ratiba ya ukumbi. Kwa hiyo ukumbi ni wetu, hilo mwenalo. Nadhani hayo machache, Mheshimiwa mgeni rasmi, utakuwa ushafahamu userious kiasi gani ambacho kikundi chetu nao, na nikwambie tu kwamba tayari tushafanikiwa kufungua account ni NMB, lakini pia kwa msaada mkubwa kwa mkurugenzi wa ukumbi huu, kwa sababu yeye ni mwajiriwa wa hiyo benki ya NMB. Kwa hiyo alitushika mkono tukafanikisha hilo zoezi kwa haraka, na hivi tunavyokuambia mipunga yetu inahifadhiwa kule. Kikundi kiko katika hatua za mwisho kupata usajili. Katiba tunayo, prosesi zinaendelea. Kuna mambo madogo yalijitokeza ambayo yalichelewesha kukamilika kwa usajili. Kilichobaki ni kidogo sana. Tunasubiri yale marekebisho ambayo tuliambiwa tuyafanye kwenye katiba, then tutayapeleka pale manispaa, mambo yote yatakuwa yamekaa safi. Kwa hiyo si kikundi kama watu wanavyofikiria cha kihuni, ni kundi chenye malengo makubwa kama risala ilivyozungumza. Tushakwenda hospitali kubwa kufanya usafi, tumeenda kwenye damu salama, tumetoa damu na shughuli nyingine nyingi tu za kijamii ambazo tumeenda kuzifanya. Licha ya hivyo, huwa tunafanya safari za utalii huko milimani na maeneo mengine kwa ajili ya wanachama wetu kwenda kurefresh. Kwa hiyo tuna vitu vingi tofauti na mazoezi, lakini lengo kuu ni kwenda kufanya mazoezi. Kama tunavyofahamu sasa hivi chemical hatuzikwepi kila siku. Kwa hiyo mazoezi tunafanya kwa ajili ya walau kutoa sumu mwilini, na tuna viongozi. Nakumbuka leo tulipaswa kuwa na afisa lishe wa mkoa, alikuwa anataka kuja kutupa mwongozo wa aina gani ya vyakula kwa mwana mazoezi anapaswa ale, lakini kwa sababu zilizo nje yuko nane nane ameshindwa kuja, ila tupo naye anatupa huo mwongozo. Kwa hiyo tuko vizuri mheshimiwa. Kwa hayo machache nikukaribishe kama ambavyo MC alivyoniambia nizungumze kwa ufupi, nadhani nimetekeleza jukumu langu. Asante sana.
Mimi namwakilisha mheshimiwa mbunge ambaye pia ndio mkurugenzi wa Abood Media. Alichoniambia niwafikishie salamu kabla sijaanza kusoma risala hii au hotuba yake, maneno yake, kwamba yeye ni mwana mazoezi, ila naomba udhuru kwa sababu kiafya hali yake sio nzuri sana, lakini atakapotengemaa au tukimaliza zile nini kampeni, basi tutakimbia naye. Yeye anakimbia kutoka mjini anakwenda kwa mkoa, anarudi Jamhuri hadi pale anapoishi. Kwa hiyo tulivyomwambia habari akasema, sasa kwa nini tusikimbiage nao hao? Kwa hiyo ni mtu wa mazoezi, akasema niwafikishie salamu. Sasa akasema leo tunazindua ama tuahirishe Muya na kamati na uje hivyo hivyo. Mimi nasema leo tunazindua, lakini kwa gharama za Abood Media tutafanya hivi hivi na tutamwalika kwenye kampuni yake aje atuzindulie kwa mara ya pili tena. Abood sio ya kitoto. Sasa Abood jogging afu na nini? Haiwezekani, au sio? Jamani, mimi naitwa Abel Dogoli, ndio station manager wa Abood Media pale. Niwashukuru sana kwanza kwa kuniona kwamba naweza kuwa mgeni siku ya leo, ingawa ni kwa dharura dharura hivyo hivyo kusukizana. Lakini niushukuru Bwana Muya kwa kuwa na wazo hili. Alianzisha Watu wakasema hata ofisini pale wakanasema ataishia katikati. Si unajua kwamba hiyo nguvu ya soda tu. Akakomaa nalo akisaidiana na wengine wa staff wengine ambao wapo hapo. Wakati huo alikuwa ananiambia tuko 12, tuko 9 mara. Sasa hivi ananiambia mko zaidi ya 50. Tujipongeze kwa hili kwanza. Kwa maana hiyo mkikamilisha usajili kuna vitu vingi sana vitakuja. Kwa sababu wakati mwingine tulikuwa tunashindwa kuomba hata ufadhili sehemu, anasema kikundi chenu hakijasajiliwa. Lakini tutakapokamilisha hili tutakuwa bega kwa bega kuhakikisha kwamba kikundi cha Abood Jogging kinakuwa ni moja kati ya vikundi bora, si Morogoro peke yake, nataka iwe Tanzania nzima. Nilikuwa namwambia sehemu zote ambapo Abood inafika radio tukafungue matawi, nikamwambia tutaanzia na Dodoma. Tunaenda tunakaa siku mbili, tunahamasisha, tunawaachia jogging yao, tunarudi zetu Morogoro, wao wanaendelea. Lakini niwapongeze pia kwa sababu michezo inalinda afya. Wenzetu wakati wa ule kipindi cha corona walikuwa wanapata tabu, lakini nadhani nyewe kwenu hakuna tabu, kwa sababu muda wote mnafanya mazoezi, mlikuwa mnapingana na corona. Kwa hiyo kama tungejua vizuri wakati tungetangaza kwenye redio kwamba jamani, njooni mjiunge na Abood Jogging ili kuweza kuepukana na corona. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba corona imekwisha. Kingine ilikuwa ni kumshukuru mama mkurugenzi wa NK. Mama, tunakushukuru sana kwa sababu ukumbi huu ni gharama jamani. Lakini mama ameamua kujitoa na kuweza kutupatia. Walipobaki sasa na sisi tujiongeze. Kuna vingi mmeomba, lakini nimezungumzia redio. Redio tutaanza nayo ndogo, lakini kwa sisi itatutosha. Kwa hiyo Abood Media, Abood Radio yanazungumzia, tutatoa redio mlioomba. Kingine ni ile misaada ya kijamii. Mara ya kwanza tulikwenda Mikumi tukaweza kupanda miti, tutakwenda siku moja kuikagua. Nilikuwa naongea na mwenyekiti upande wa burudani na starehe ni Bwana Ali Kihoro, msaidizi wake ni Muya. Akaniambia turudi tena Mikumi. Ali, ulisema lini ulipropose tarehe? Jirani sana. Kesho kutwa tu baba. Tutajadili, lakini tutarudi tena Mikumi na watu wa jogging. Lakini safari hii tukienda tutacheza na netball. Walituomba siku zetu tulipoenda kwamba wakati mwingine mje na timu ya wasichana netball. Wakati huu tulikuwa wachache, kwa hiyo tutakwenda kutembelea kwanza hifadhi. Tukiwa kwenye hifadhi tunaenda zetu Mikumi, tunacheza mpira, michezo mbalimbali kama usajili unavyosema. Nimefurahi kumuona katibu wenu huyu, nimekuwa naye. Nilikuwa nachezaga draft, mchezo wangu mzuri ulikuwa unaitwa Agua Agua Aguaje. Wako huko ulikuwa kwa malizini. Nilikuwa Agua Agua Aguaje kwa kama mafuta ya gogoro. Wewe kwako tulikuwa tunacheza mchezo unaitwa draft. Sasa nilipoona Abood Jogging and Sports, ina maana kwamba inashirikisha michezo ya aina mbalimbali. Kwa hiyo naamini mwenyekiti na timu yako mtaweza kuianzisha michezo mingine ambayo itatuvutia sisi ambao wavivu wa mazoezi ya kurukaruka, tuje tujumuike na sisi ya Jumamosi, aidha kwa bao, kwa drafti, kwa darsi. Maanake lengo la kikundi ni kufahamiana na kuweza kusaidiana kwenye shida mbalimbali pia. Kwa hiyo nawashauri muongeze hiyo michezo ili tuweze kuongeza idadi ya wanachama. Nilimuuliza swala la kizushi, tunataka Abood Jogging iwe na watu wangapi? Maana lazima tuwe na limit au tunapokea tu mpaka basi tutaharibu. Haya, mtajadili wenyewe. Nikamwambia basi angalau minimum watu 100. Kwa hiyo nalipokea ndani ya mwezi mmoja na hakikisha 100 watakuwa wamefika. Kwa sababu katika wale 50 na mimi niongeze 51. Kwa hiyo 49. Kwa hiyo tutajitahidi kuipromoti kwenye njia mbalimbali. Mfano mazoezi alikuwa anafanya mwalimu hapa, kuna watu wana vitambi wanakosa sehemu za kwenda, wengine mbali, Lakini watu hawajapata taarifa kwamba mna kitu kizuri kama hiki mnafanya. Sasa sisi PTV lipo, radio lipo, tulitumieni. Nimemwomba mwalimu hapa, tutakuwa tunakuja tunarekodi vile vipande vyetu vya mazoezi kwa ridhaa yenu, kama mtaridhika, tutoe kwenye Abood Television, lakini pia tutoe na katangazo, wanaotaka kujiunga na nini na nini waje. Kwa hiyo kuna watu aina mbili, wengine wanaweza wakaja hapa tukawasaidia kutoa vitabu, sio wanachama, wanachangia tu gharama, lakini wengine waje kama wanachama. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba inakuwa ni kitu konke. Kuna suala la upungufu wa vifaa vya michezo. Mkurugenzi wetu ni mtu wa michezo. Kwa upande wa timu ya wavulana na wasichana, Muya na Johoro wapo hapa, sijui mwenyekiti mmemwona na yule captain wa timu yetu. Tutasaidia Abood Jogging. Nashukuru sasa hivi mna logo yenu imependeza. Tutawapatia jezi kwa upande wa timu ya wavulana na upande wa netball. Mtachagua tu rangi sasa kwamba mnataka rangi gani, au tutashirikiana na mwenyekiti kuweza kuona tunapata jezi gani. Lakini sijamsikia vizuri, lakini nikamwambia asije akatuletea kama hivi vilivyobanabana, nyingine ziwe pana pana basi. Kwa hiyo mtashauriana naye kuhusu kupatikana kwa hizo jezi. Kingine ni mna mfuko wenu, sitaki kuwasemea, lakini naamini mkurugenzi wetu ataweza kuchangia kwenye ile akaunti yenu ya NMB kiasi fulani cha kuweza kuwasaidia kuweza kujiendesha, kwa sababu sasa tutakuwa tuna usajili uliokamilika, sio babaishaji. Kwa hata tunapomwalika tunamwambia kwamba tumekuja na kikundi ambacho kinaeleweka katika manispaa na sio manispaa, katika mkoa wa Morogoro. Na baada ya kutoka sasa kuzinduliwa na board, tutaenda kukitambulisha kwa mkuu wa mkoa pia akifahamu, ili tuweze kushirikishwa kwenye kazi mbalimbali za kijamii. Kwa sababu kuna sehemu nyingine watu wanatafuta watu wa mazoezi. Zamani huko anafahamu mwalimu wa mgambo. Kuna wengine mgambo wengine mazoezi kama hayo hawawezi. Kweli si kweli? Kwa hiyo kumbe kuna kazi ambazo tunaweza tukazifanya tukivalisha hizo jezi zingine, alafu tukakiingizia kikundi mapato. Lakini mimi pia ni mratibu wa shindano la Miss Utalii kanda ya Southern Circuit, kanda ya kusini, ambayo inashirikisha Morogoro, Njombe, Iringa na Ruvuma. Mashindano yale yatafanyika kikanda hapa Morogoro. Sasa nilikuwa katika kamati, nilikuwa naangalia nani wanaweza wakanisaidia hata kwenye maandalizi wakapata na riziki. Kwa hiyo hapa niseme Abood Jogging kazi mshakula hiyo tayari. Ndio hata kupokea wageni wapokelewa leo si ndio ni Hadija yule unashikwa hivi. Kwa hiyo kumbe hata Asha kule kwenye shindano atakuwepo, mgeni rasmi akiingia anashikwa naye. Kwa hiyo nitawashirikisha kwenye maandalizi ya Miss Utalii kanda ya kusini ambayo kikanda itafanyika hapa. Ningekuwa nalifahamu hili mapema, nilikuwa na rais wao Gideon Chipungahelo jana tu, angeweza kuja naye akazungumza mawili matatu kuhusiana na mashindano hayo. Lakini pia ni kuomba mama mkurugenzi, wewe ni mwekezaji, tuwekee vyakula vya asili basi ambavyo tukila vitapitapi vinatoka hapo utakapofungua, ili kujikatiza kwenda nyumbani, basi angalau tutapata hizo juisi, tende, halua na nini, huku tukiwa tunapata juisi ambazo ni tiba pia, si ndio? Katika susu. Nimesikia kuna mwalimu wa nidhamu na watu wanaopewa adhabu. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba jinsi gani mmejipanga kuhakikisha kwamba hiki kitu kinakuwa ni endelevu na kuwa na discipline. Kwa hiyo na sisi tutajitahidi kadri ya uwezo wetu, na baadaye tutafanya mialiko kwenda hata kuonana na jamaa zetu wengine wa redio nyingine ambao wanajogi kule Dar es Salaam, aidha wao waje au sisi twende piga jogi nao, tunabadilishana uzoefu, tunaendelea na shughuli zetu. Lakini pale tutakapokuwa na andiko letu zuri la mradi wa biashara, Kama mlivyosema kwenye risala, naomba liwasilishwe na sisi tulipeleke kwenye ofisi zetu tuweze kuona wapi ambapo wanaweza wakasaidia. Na tamani siku moja tusichangishane tena, yaani faida ya biashara yetu ipewe kwa njia kama michango ya wanachama. Kwa haya machache niliongea, natamka rasmi sasa kuizindua Abood Jogging and Sports.
Shukrani ya pili, kupendeza kote tulikopendeza ni juu ya mkurugenzi wetu. Msimu hizi jezi tulizovaa hivi sasa tumepewa na mkurugenzi huyu. Mungu akutangulizie pale ulipotoa ziongezeke. Mwisho, niwaombe wanachama wenzangu tuwe na mshikamano, kupendana, tukishirikiane kwa kila jambo juu ya malengo yetu tuliyoyaweka. Baada ya kusema hayo, mgeni rasmi, chakula hiki ambacho tunakula hatujamkodisha mtu yeyote kupika, ni watoto wenyewe ndio wanapika. Tunao wataalamu mbalimbali wa kupika ndani, na tunakaribisha sherehe zote za aina yoyote. Njoo kwenye kikundi chetu, uwezo sisi tunao, tunafanya.
Fedha zao mpaka leo wanakula wanafurahi. Bila mimi naona isingekuwa shughuli. Ningebeba pesa zao ningeingia nazo mitini. Naomba mnipigie makofi kwa hilo. Mmeniamini na mimi nimejiamini. Mwanamke natosha, nahifadhi pesa na pesa na pesa. Watumikie wanachama wa Abood Jogging Sports Club. Michezo, michezo.
Tuko NK Social Hall hapa ambapo imefanyika uzinduzi rasmi wa Abood Jogging and Sports Club. Unaona ni club fulani ambayo inafanya mishemishe nyingi hapa mjini, ikiwemo mazoezi hapa na pale, wanakimbia asubuhi na vitu vingine kibao. Vitu vingine tuvijue, of course tuko na Hemedi Muya ambaye ndio mwenyekiti, ambaye ni mwenyekiti wa huu mzigo mzima na vitu kama hivyo.
Yeah.
Bwana Hemedi, habari ya kwako bwana?
Bwana fresh vipi?
Fresh, kwanza hongera sana brother.
Bado nashukuru kwa kiasi kikubwa sana.
Ulikuwa na ndoto siku nyingi, changamoto mpaka kufikia uzinduzi rasmi kama hivi ni nini kifupi zaidi?
Changamoto ni rasilimali watu.
Yeah.
Hiyo ndo changamoto kubwa sana ambayo inaiface vikundi mbalimbali.
Okay.
Kwa sababu tunavyozungumzia hivyo ni kwamba mtu kuacha shughuli zake hasa hizi za asubuhi. Unajua tunakutana saa 12 asubuhi mpaka saa 1.
Yeah.
Sasa watu wanatoka mbali, tuna wanachama ambao wanatoka Kingolwira, kuna wanachama wanatoka Kasanga, wengine Kilakala na maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kitendo cha kutoka nyumbani mpaka kufika pale ni mtu awe ameamua kweli kweli.
Okay.
Na ukizingatia ni kwamba ni kwa ajili yake mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo kuna kuwa na nguvu fulani hivi ya ushawishi ili aweze kuamka asubuhi na kuja kuungana na sisi. Hiyo ndio changamoto kubwa sana ambayo inatukumba.
Okay.
Yes.
Na mpaka sasa club ina watu wangapi ambao wamesha join tayari?
Ni 50 plus.
50 plus.
Naam.
Okay. Na wakati unaanza nafikiri watu walikuja taratibu, hawakuwa wengi kiasi hicho, lakini ni tactics gani au njia gani ulizitumia kufanya watu wahamasike zaidi mpaka sasa hivi umefanya kitu kikubwa kama hiki?
Yeah. Akikubwa wale waliokuwa wanafika walikuwa mabalozi tosha.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana kwa wao kwenda kutoa ushawishi kwa wenzao ambao wako mitaani, kwa sababu tunakumbana nao watu wengi sana wanakimbia peke yao asubuhi ile. Kwa hiyo ukikutana naye tu kitendo cha kumwambia kwamba kwa nini usije ukaungana na sisi, tuna program maalum, tuko na walimu ambao wana uzoefu na hii kazi, wanatupa maelekezo kwamba zoezi hili tunalifanya kwa ajili ya kufanya kitu fulani kwenye mwili.
Okay.
Kwa hiyo inakuwa rahisi kwa yule mtu kuvutiwa kuja kujiunga na sisi, ingawa pia tunapata nafasi ya kufanya promotion kwenye radio na media mbalimbali, na watu wanashuhudia kile ambacho tunakiona hasa huko kwenye zile platform kama Instagram na nini, watu wanashuhudia.
Utofauti wa mtu kukimbia mwenyewe barabarani, kufanya mazoezi nyumbani na kuwa ndani ya club kama hii, utofauti wake ni nini hasa mtu aone kuna faida ya kuwa kwenye club?
Utofauti ni mkubwa. Ukiwa peke yako kuna si uvivu. Ukiwa peke yako unaweza ukakimbia, yani ukakata tu faster, lakini ukiwa na wenzako kwamba yule jamaa kila siku ananipita, ngoja nipambane naye. Yaani unajua kuna watu ambao wanakufanya utamani kuendelea kufanya kile ambacho uko nacho, lakini ukiwa peke yako unakuwa unaamua tu, ngoja nipumzike. Lakini kama kuna ratiba maalum kwamba bwana, kama sisi tunafanya saa 12 asubuhi mpaka saa 1 kila siku isipokuwa Jumapili na Jumatatu. Kwa hiyo inakuwepo mtu tayari mwenyewe unajiwekea ile ratiba yako na mambo yanakwenda kukaa vizuri, tofauti na ukiwa mwenyewe unakuwa unaamua tu, leo nipumzike, kesho niende, leo nipumzike, kesho niende. Lakini kama ukiwa na ratiba ya pamoja inakuwa rahisi sana kuifix.
Kuna mtu anaweza kawa anawaona labda barabarani mnakimbia, anadhani kuna ugumu fulani hivi kuja kujoin, naona labda ni process ndefu na nini. Nini ambacho mtu anapaswa afanye au ili ajoin na nyinyi?
Ni kuamua tu kuja kujiunga na sisi, hicho ndio kitu pekee, kwa sababu hakuna kiingilio, hakuna nini, isipokuwa kwa sababu tayari tushakuwa 50 plus ni kajitaasisi ambacho sio rasmi, japokuwa tayari tuna usajili.
Okay.
Kwa hiyo mtu atakapokuja kwetu hana longolongo nyingi za kupita, sijui uende kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa, sijui nini. Kikubwa ukija pale utajitambulisha ni nani, unatoka wapi, utatuachia contact zako na kazi unayofanya. Tuna utaratibu wa kutembeleana majumbani mwenzetu anapopata tatizo ili tuweze kujuana, ni hivyo. Kwa hiyo ni hivyo tu, hakuna longolongo yoyote kwa mtu ambaye anataka kujiunga na sisi.
Mnapatikanaje? Mnapatikana wapi?
Tunapatikana Msamvu shule, ndipo ambapo tunafanya mazoezi, isipokuwa siku za weekend eneo letu la kujidai ni hapa NK Social Hall, Kihonda Mazimbu Road. Nadhani wewe mwenyewe umeshuhudia namna ambavyo ukumbi ulivyo.
Yeah.
Kwa hiyo ni ukumbi fulani hivi classic sana. Kwa hiyo tunakutana pale kwa ajili ya kufanya mazoezi ya pamoja, lakini kikubwa mtu anaweza akapitia kwenye Instagram account yetu ya Abood Media Jogging and Sports Club. Akifika pale unaweza ukatu DM tukakupokea, lakini kuna mawasiliano ambayo yapo, unaweza ukatucheck tukaja tukakujoin.
Tuyapate tafadhali mawasiliano.
Yes, unaweza kutumia 0621 077 633.
Okay.
Unatuma tu jina lako na ulipo.
Okay.
Ukitutuma hivyo kwenye message basi tuta reply na mambo yanakwenda.
Cha mwisho ungependa ambao ungependa kuwashukuru mpaka kufanikiwa kwa jambo hili?
Wanachama.
Yeah.
Yes, nashukuru sana wanachama kwa sababu wao ndio ambao wanafanya kila kitu ambacho tunaendelea nacho pale. Bila wao hakuna Abood Media Jogging Club.
Okay.
Hilo ndio point ya msingi sana.
Nashukuru mwanangu. Pamoja sana.
Haina noma. Fresh fresh.
Of course, tuko hapa kama niko na mkurugenzi wa NK Social Hall hapa Kihonda Mazimbu Road, ambaye leo tumefanya hafla hapa ya kuzindua hii club ya Abood Jogging and Sports. Mama, heshima yako.
Habari za leo.
Salama kabisa, hongera sana.
Asante.
Nini kilikuvutia mpaka ukaamua kuwa pamoja na hawa jamaa wa jogging?
Kilichonivutia kwa sababu shughuli kubwa ya NK Social Hall ni kuonyesha mipira ya nje na ndani ya nchi.
Okay.
Kwa sababu sisi tunasupport michezo, kuona kwamba Abood Media Jogging ni inahusiana mambo ya michezo, kweli nivutia zaidi kuwa sponsor, kuwawezesha, kuwa nao, kuwalea hii kundi cha Abood Media Jogging.
Yeah. Okay. Okay. Kuna masponsa wengine wa hapa na pale ambao labda unaona ni kupoteza labda resources, kupoteza pesa au kupoteza vitu, lakini wewe bado ukaamua ku step in na kufanya. Unafikiri nini ambacho ulikiona ndani yao ambacho labda sponsors wengine labda wakiona ungependa kuwashtua?
Kila ambacho nimekiona kwenye hii hapa Abood Media Jogging ni kwamba mimi kama mdau mkubwa wa michezo, mdau mkubwa wa mazoezi, naamini kwenye afya, afya ni mazoezi.
Yeah. Yeah.
Na hawa ni watu ambao ni michezo ni rika lolote. Kwa hiyo na kwa sababu kitu kikubwa ni ambacho tunadili nacho sasa hapa NK Social Hall ni michezo. Kwa hiyo nikawa nimevutiwa zaidi na nikaona kwamba siwezi kupoteza resource kwa sababu napokuwa nimekuwa nao hawa na mimi inanisaidia zaidi katika wigo wangu wa biashara na kujulikana zaidi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hicho ndio kinivutia zaidi.
Sawa. Tunaomba utuambie location ya eneo lako vizuri kabisa na nini ambacho unakiofa hapa.
Mimi hapa mtu akiwa anatokea Morogoro, ukifika Mazimbu Road kwa Gamba, kituo maarufu ni kwa Gamba, ukifika pale utakutana na ukumbi wa NK Social Hall.
Yeah.
Kitu ambacho tunakifanya, tunaonyesha mipira ya nje na ndani ya nchi. Tuna offer kama mtu ana send off, hafla yake fupi ya kitchen party, tunafanya hapa Maulid na sherehe mbalimbali vipaimara, wala ambao wana sherehe za graduations tunafanya hapa. Pia tuna restaurant yetu ambayo tutaifungua hivi karibuni, hii ambayo itakuwa tuna offer vinywaji, tuna offer vyakula mbalimbali vya asili na vya kila aina.
Okay.
Kwa hiyo tunawakaribisha sana NK Social Hall, NK Restaurant hapa Kihonda Mazimbu Road kwa Gamba.
Okay.
Ndio.
Basi asante sana. Asante sana kwa muda wako.
Asante sana.
Tuko hapa Moro Online Media kama kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda sawa kwenye uzinduzi wa Abood Jogging and Sports Club. Tuko na teacher, mwalimu, au sio? Huyu ni mwalimu ambaye yeye anapambana. Mwalimu vipi?
Safi, kwa jina naitwa Kasilas Masolo Salamba, ni mwalimu mkuu wa Abood Media Jogging Club.
Bwana, hii ni sababu moja wapo ya jogging au ni aje ni aje?
Hapana, tulitoka kwenye utalii wa ndani mlimani.
Okay.
Kipindi narudi nilipata ajali, niligongwa na pikipiki.
Okay, pole sana.
Asante sana.
Kikubwa cha tofauti ambacho mtu anaweza akafanya mazoezi peke yake, lakini tofauti wa kuwapo ndani ya club, lakini pia kuwa na mwalimu au mwelekezi ambaye anaelekeza kufanya mazoezi ni nini?
Kwanza mazoezi ukiwa peke yako huwezi kufanya mazoezi, kwamba ukichoka unaweza ukaacha, lakini mkiwa wengi, kwanza kuna ushindani wa mazoezi, kwamba kwa nini fulani anishinde, mimi naweza. Na pia kuna maelekezo ya mwalimu, kuna uzito, tumbo, vitambi. Ukiwa na mwalimu anakuelekeza fanya mazoezi ya hivi, fanya mazoezi ya hivi. Utofauti wake ni huu hapo.
Okay. Kuna miili ya tofauti tofauti. Kuna mwingine anaona mimi mwili wangu mbona niko fit, sina haja ya kufanya mazoezi bana. Mwingine anafikiri kwamba mazoezi ni lazima niwe bonge sana, una kitambi sana na vitu kama hizo. Je, hii iko sawa dhana hii au?
Hapana, kwanza mazoezi ni afya. Unapotoka jasho unaua vijidudu vingi mwilini, hususan kwamba unapotoka jasho unapunguza zile sumu mwilini, kwamba tunakunywa masoda ya makemiko kupunguza sukari mwilini, hususan ugonjwa wa kisukari. Ukifanya mazoezi ukitoka jasho mwili wako unakuwa uko strong, comfortable.
Okay. Okay. Ungependa kumwambia nini yule kijana ambaye angependa kujoin club yenu kwa ajili ya mazoezi?
Kwanza Abood Jogging and Sports Club ndio tumeizindua rasmi, na kuanzia Jumanne tunaanza ratiba kamili. Tunawakaribisha wanachama waje. Kuna rika tofauti, kuna wazee, kuna vijana, kuna mama, kuna wababu, kuna wabibi. Waje mazoezini, hatuchagui. Tunaanza ratiba maalumu, mazoezi ni mazuri, tunasonga mbele.
Asante sana mwalimu. Asante. Shukrani sana. Asante.
This is Moro Online Media and Abood Jogging and Sports Club imezinduliwa rasmi.